Kambi ya wakimbizi ya Buduburan katikati mwa Ghana ndiyo kubwa zaidi nchini humo. Ndani ya kambi hiyo wanaishi maelfu ya watu waliokimbia vita nchini Liberia zaidi ya miongo miwili iliyopita.
There was two options given, either repatriations or stay in Ghana.
Unaweza kuchagua moja kati ya mawili, kurudi nyumbani au kubaki nchini Ghana.
And we, I personally chose local integration. And upon that, there was some petty cash given.
Binafsi nataka kujumuishwa kihalali katika jamii ya hapa.
It's about 800 cedi as an assistance.
Tuliwahi kupewa pesa kidogo za msaada kiasi cha dola 147, lakini baada ya miezi michache bodi ya wakimbizi ya Ghana ilituarifu kuwa pesa hizo tulipewa ili tuondoke katika kambi hii.
But then, unfortunately, after a few months, the same Ghana Refugee Board came back and they said the money was intended for us to leave this camp. And
Leo hii vijana wengi hawana ajira na kiwango cha uhalifu ni cha juu sana.
it's for refugee settlement. And you don't expect life to be as normal as others are living.
Haya ni makazi ya wakimbizi ambapo huwezi kutarajia kuishi maisha ya kawaida.
Things are not been fine since we came here.
Tangu tulipofika hapa mambo hayakuwa mazuri na sitaki kudhuriwa na mtu yoyote.
I don't want anybody to harm me. So I'm a self-protecting man.
Ndio sababu najilinda na kuilinda familia yangu.
I have to be self-defensive. So I have to protect myself, protect the rest of my families and friends.
Nafanya hivyo kwa kujizuia kuwa nje nyakati za usiku na kujiepusha kuingiliana na wahalifu katika shughuli zozote.
By going to bed soon, not getting in their way, don't going around their activities, that's all.
Maafisa wa usalama wa Ghana wanasema kuwa wanafanya misako na operesheni dhidi ya wahalifu. Mmoja wa walinzi wa zamani wa kambi anasema wanahitaji maafisa wengi zaidi.
Rape and robbery. That is where they have snatching of phones at gunpoint or with any sharp object or something to take your money and whatnot.
Hadi sasa kuna ubakaji na wizi. Wanaweza kukutishia kwa bunduki au silaha nyingine na kukunyang'anya pesa yako au mali nyingine. Uhalifu huo bado upo. Ningependekeza idadi ya maafisa wa usalama iongezwe ili waweze kufanya doria ipasavyo na kuitikia pale ripoti za uhalifu zinapotolewa.
It's back again on the streets. I would suggest that they increase more manpower at police detail here so that they will have enough manpower to patrol.
Wanapaswa kuwa na watu wa kutosha kuitikia mara moja.
Katika kambi hii hawaishi wa Liberia peke yao, wanaishi pia raia wa Ghana waliouana na wakimbizi au wale waliokuja kufanya biashara.